Karibu sana ndugu zangu wapenzi katika tamthilia bora kabisa, tamthilia ambayo tunaelekea mwishoni mwishoni, yani tunazidi kuimaliza tamthilia kali kabisa, tamthilia bora ambayo inafahamika kwa jina la Baba Yangu Kipofu, moja kati ya tamthilia kali. Lakini leo kipande ambacho kimekwenda kutoka ni kipande hiki hapa ambacho nakwenda kudondoka nacho jumla jumla, yani kama kilivyo hapa. Tunamwona mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mama Karobo, anaitwa na mhusika mpya kabisa. Huyu mhusika hajaonekana katika episode ya kwanza mpaka sasa tulipofikia, huyu mhusika hajaonekana. Na nakwambia jina lake ni nani? Huyu mhusika jina lake anafahamika kwa jina la Patronite. Patronite anaanza kumuita dada, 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 dada. Bado tunaona sasa hapa Mama Karobo amegeuka, anasema mdogo wangu vipi? Ikabidi sasa Patronite mtu mzima mzee wa kazi amfuate dadake ambaye anaitwa Mama Karobo. Baada ya kumfuata Mama Karobo, sasa tunaona sasa wanapiga story hapa, yaani ndugu hawa wawili kati ya Mama Karobo pamoja na Patronite ambaye ni mdogo wa Mama Karobo. Sasa huyu Patronite anamshauri dadake, anasema dada, tumefanya makosa makubwa sana. Yaani wewe ulikuwa unamnyanyasa sana Baba Karobo. Kwa hiyo cha kufanya dadangu, naomba ukaende kuomba msamaha Baba Karobo, kwa sababu Baba Karobo hajafanya kosa lolote lile. Lakini sasa dada, sasa hizi una maisha magumu, maisha yako magumu sana kutokana na roho ambayo umeweza kuifanya kwa Baba Karobo. Lakini sasa hizi angalia Baba Karobo ana maisha mazuri, wewe unaishi maisha magumu, hata kusuka nywele hauwezi ukasuka. Sio tu maamuzi yako kutokusuka, lakini hela hauna. Kwa hiyo dada, mimi nakuomba dada, naomba nisikize mdogo wako Patronite, naomba kamuombe msamaha dada Baba Karobo. Kwa hiyo sasa hapa Mama Karobo ikabidi akubali, aseme sawa mdogo wangu, talifanyia kazi. Basi hapo tunaletwa director makini kabisa katika kipande hiki hapa. Tunaona sasa hapa mtu mzima ambaye anafahamika kwa jina la Fashion pamoja na Mama Karobo wanapiga story. Mama Karobo anasema kwamba nilikuwa nawaza kitu ambacho ameweza kunishauri mdogo wangu. Kitu ambacho amenishauri mdogo wangu ni kizuri sana, kwa sababu amesema twende kuomba msamaha kati ya mimi na wewe, twende kumuomba msamaha Baba Karobo kwa sababu tulimtesa sana, tulimtesa sana, yaani mwisho wa siku Baba Karobo amefanikiwa, sisi tunakuwa na maisha magumu sana. Ikabidi Fasheni aweze kumsikiliza, aseme kweli kabisa, mambo yetu hayanyoki, mambo yetu hayaendi kwa sababu ya mateso ambayo tumeweza kumfanyia mtu ambaye hata mateso haya kustahili. Alafu pia ukiangalia Baba Karobo alikuwa na hali ngumu sana, yaani ni mlemavu wa macho, lakini bado alikuwa anamfanyia mambo magumu sana. Kwa hiyo sasa hawa wapo katika harakati za kwanza kuomba msamaha, yaani wanataka kuomba msamaha, yaani Fashion pamoja na Mama Karobo kutokana na ushauri ambao Patronite ameweza kuwapa ambaye ni mdogo wa Mama Karobo. Sasa hapa tunaona wamekubaliana kabisa, wanapanga siku sasa kwenda katika jumba la Baba Karobo kwenda kuomba msamaha. Sijui sasa Baba Karobo ataweza kukubali au Baba Karobo ataweza kukataa. Lakini hapa tunamwona mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nukti. Nukti tunamuona yupo kabisa na kibebe ambacho kinaweza kaja muda wowote tu, yaani ana ujauzito. Nukti ana ujauzito, yaani Nukti analalamika. Anasema Mungu, nimekukosea nini? Mungu naomba nisaidie sana kwa sababu napitia katika kipindi kigumu sana. Na ile jitu ambalo limenizagamua hata silifahamu vizuri na sielewi watoto ambao utawazaa watakuwa na hali gani? Yaani watakuwa na hali gani hao watoto? Mungu naomba nisaidie. Ala namlilia Mungu sasa. Kumbuka mtu ambaye aliweza kumdu au aliweza kumzagamua ni yule baba ambaye tunamta jitu la kutisha, jitu la miraba minne, lile lijini lile ambalo liweza kumzagamua huyu dada. Lakini sasa leo tunamwona mwanadada anajutia, anajuta, anasema Mungu naomba nisaidie. Mara ghafla ikatokea kitu kimoja ambacho kinaajabisha lakini pia kinastusha. Ni kitu gani ambacho kilitokea? Likapiga radi moja kubwa sana. Baada ya kupiga radi moja kubwa, tunamuona sasa mtoto huyu ametokea. Mtoto huyu anaenda kumwambia nini huyu mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Nukti? Hiyo ndio swali kubwa ambalo tumebaki nalo wasikilizaji wetu wote wa Swahili Beat pamoja na tamthilia safi kabisa Baba Yangu Kipofu na channel yetu pendwa kabisa Baba Joan. Kikubwa zaidi usiweze kusahau kudondosha alama subscribe, yani kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe hapo chini ili uweze kuwa mwanafamilia wa tamthilia yako pendwa kabisa Baba Yangu Kipofu. Lakini tukiendelea ni mwisho wa tamthilia hii, tutakwenda kuitoa siku ya Ijumaa, yani mwisho wa tamthilia hii. Kwa hiyo get ready, get ready prepared kwa movie nyingine mpya kabisa ambayo tutakwenda kuletea. Kikubwa zaidi usisahau kudondosha alama subscribe na comment. We call me back OTKI OTK Classic TZ presenter. Hadi wakati mwingine, bye bye.